بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وظائف الملائكة، kazi za malaika. دلت النصوص من الكتاب والسنة على أن الملائكة يقومون بأعمال عظيمة كثيرة في السماوات والأرض. Zimejulisha dondoo za kitabu na sunna ya kwamba malaika wanasimamiwa kuyafanyia kazi matendo au kazi ambazo ni kubwa ambazo ni nyingi mbinguni na ardhini. Wa hadhihi al-a'mal la yuhsiha kathratan illa Allah jalla wa ala, na matendo haya wanayoyafanya malaika au kazi hizi hakuna anadhibiti ule wingi wake isipokuwa Allah azza wa jalla. Walmalaikatu binisbati ila al-a'mal allati wakkalahum Allah ta'ala bilqiyam asnafun adida, na malaika kwa mnasaba wa yale matendo ambayo Allah aliwawakilisha wayasimamie wako makundi mingi, miongoni mwao almuwakkaluna bihamli al-arsh, ambao wamewakilishwa kubeba arshi ya Allah. Na arshi maana yake ni sarirul malik, kitanda au kiti cha mfalme, majlisa, sehemu yake kukaa ile. Wasafqu shay, na ndiyo dari ya kitu. Wa huwa mushtaq min al-irtifa', na tamko hili limetoholewa kutokana na kitu kunyanyuka. Fasummiya al-arshu arshan lirtifaihi wa uluwihi, arshi imeitwa kwamba ni arshi kwa kule kwa juu kwake na kuinuka kwake. Lakini makusudio ya arshi hapa ni arshu arrahman alladhi huwa a'dhamu almakhluqat, ni arshi ya Allah ambayo ni kiumbe kikubwa zaidi kuliko viumbe vyote, wa a'laha, na ndo ambacho kiko juu zaidi kuliko viumbe vyote. Fahuwa kasafqi walqubbati lilalam, kwa hiyo hiyo ni kama dari ya ulimwengu. Muhitun bisamawati wa fawqaha, na arshi imezunguka mbingu zote na juu yake pia. Wala yaqdir qadrahu illa Allah, wala hakuna anajua uwezo wake isipokuwa Allah azza wa jalla. Wayahmiluhu min almalaikati thamania, na wanaibeba katika malaika nane. Qala ta'ala, Allah anasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, na wanaibeba arshi ya Mola wako siku hiyo malaika nane. Kwa hiyo katika malaika wako wa mwanzo ambao kazi zao waliopewa ni kuibeba arshi ya Allah. Katika kazi za malaika pia almuwakkaluna bilwahyi, waliwakilishwa kupeleka wahi. Wa huwa ma anzala Allahu ta'ala ala anbiyaihi wa rusulihi, nacho ni kile anachokiteremsha Allah juu ya manabii zake na mitume yake alayhimus salatu wassalam, min kutubin wa shara'i, katika vitabu na sheria. Walmalaku almuwakkal bidhalika huwa Jibril alayhi salam, na malaika aliwakilishwa kwa hilo ni Jibril alayhi salam. Faqad qala subhanahu anil Qur'an alkarim, Allah amesema kuhusiana na Qur'ani tukufu, nazala bihi ruhul amin, ameteremka nayo roho muaminiwa, ala qalbika litakuna min almundhirin, juu ya moyo wako Muhammad ili upate kuwa ni katika wenye kuonya. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, idha takallama Allahu bilwahyi sami'a ahlu samai lis-sama salsalatan kajarri silsila ala safa fayus'aqun. Allah anapozungumza kwa wahi wanasikia walioko mbinguni, kwa kule mbinguni wanasikia kama ukelele wa sauti wa kengele kali sana ambayo inapanda, basi hapo hapo huanguka wote. Fala yazaluna kadhalika hatta yatihim Jibril, hawatoacha kuwa katika hali hiyo mpaka wanapojiwa na Jibril. Hatta idha atahum Jibril fuzzi'a an qulubihim, basi anapokuja Jibril kwa wao huondoshwa hofu katika nyoyo zao. Fayaquluna Jibril, wayaquluna ya Jibril madha qala rabbuk, fayaqulu alhaqa, fayaquluna alhaqa alhaqa, wanamuuliza e Jibril, kipi alichokisema Mola wako? Atasema Jibril amesema haki, wao watasema alhaqa haqa. Kazi ya tatu ambayo wamewakilishwa nayo malaika alkiram almuwakkaluna bilqiyami ala aljannat khazanatu aljanna, ambao wamepewa kazi ya kusimamia pepo, ambao ndo wale walinzi wa peponi. Allah anataja katika Qur'an, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na watachungwa wale ambao waliomcha Mola wao kuelekea peponi makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka watapoendea pepo. Wafutihat abwabuha, na ikafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na wale walinzi wake wa peponi wakawaambia, salamun alaikum tibtum, amani iwe juu yenu kwa kufanya vizuri. Fadkhuluha khalidin, iingieni hiyo pepo mkikaa humo milele.
Kadhalika muwakkaluna bilqiyami ala jahannam khazanatu nnar, waliowakilishwa katika kusimamia moto ambao ni walinzi wa motoni. Qala jalla wa ala, Allah amesema wasiqa alladhina kafaru ila an-nar ila jahannama zumara, na patachungwa chungwa kwa wale ambao walikufuru kuelekea motoni makundi makundi. Hatta idha jauha, mpaka watapoendea huo moto, wafutihat abwabuha, basi ikafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na wakawaambia wale walinzi wake, alam yatikum rusulun minkum, je, hawajakujieni mitume tokayo kwenu? Yatluna alaykum ayati rabbikum, ikawa nakusomeeni nyie aya za Mola wenu. Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakikuonyeni mkutano wa siku yenu hii ya leo. Qalu, wakasema bala, hapana, walakin haqqat kalimatu aladhabi ala alkafirin, lakini limestahiki tamko la adhabu kwa makafiri. Kadhalika almuwakkaluna bilqatar wariyah, waliwakilishwa kuleta mvua na upepo wa sahab na mawingu. Almuwakkalu bilqatar huwa Mikail, aliwakilishwa kuteremsha mvua ni Mikail. Wa maa Mikail awanun min almalaika, pamoja naye ana wasaidizi katika malaika Mikail. Qala taala fazajirati zajra, ay almalaikat yazjuruna as-sahab, wale malaika ambao wenye kuendesha le mawingu juu. Kadhalika katika kazi za malaika almuwakkalu binnafkhi fi ssur, aliwakilishwa kupuliza katika parapanda. Wa huwa Israfil alayhi salam, naye ni Israfil alayhi salam. Qala subhanahu wa nufikha fi ssur, anasema Allah napatapulizwa katika parapanda. Fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard, atazimia aliyoko mbinguni na ardhini, illa man shaa Allah, isipokuwa mtakaye Allah. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha patapulizwa ndani yake jingine. Fa idha hum qiyamun yanzurun, tahamaki wote hao wapo kisimamo wanatazama. Na Allah na Mtume sallam akasema kaifa an'am wa sahibu alqarni qad iltaqama alqarna wastamaa alidhna mata yu'mar binnafkhi fayanfukh, vipi mimi ni starehe na neemeke na yule bwana mwenye pembe wa parapanda lile tayari kashalitia mdomoni parapanda lake, anategea sikio kwa kupata idhni wakati gani ataamrishwa apulize ili apate kupuliza. Kadhalika kuna almalak almuwakkal biljibal au almuwakkal biljibal, malaika aliwakilishwa kwa majabali, milima. Wa huwa malakul jibal, na yeye ni malaika aljibal. Faqad thabata fi hadithi ummi almu'minin Aisha, katika kisa cha khuruji nabii sallam ila Taif li da'wati ahliha, Mtume katika kutoka kwake kuelekea Taif kuwalingania watu wake, imekuja katika hadithi ya Aisha Allah amridhie, haithu lam yaqbalu da'wata, pale ambapo watu wa Taif hawakuikubali da'wa yake Mtume, wa atharu alayhi sufahaa, na wakamtumilizia wale watu wajinga wale sufahaahum, wajinga wao, ili wamwadhibu Mtume. Mtume sallam anasema farafa'tu ra'si fa idha bisahabatin qad adallatni, nikanyanyua kichwa changu tahamaki nikaona kiwingu kimenifumika mimi. Fanadhartu fa idha fiha Jibril fanadani, nikatazama ndani yake nikakuta Jibril, hatimaye nikakuta Jibril akanadia. Faqala inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka, akasema Jibril, hakika ya Allah amesikia kauli ya watu wako kwako wewe. Wama raddu alayka, na kile ulichokirejesha juu yako. Waqad ba'atha ilayka malaka aljibal litamura, na ametuma kwako wewe malaika wa milima ili upate kuamrisha. Bima shi'ta fihim, kwa kile ukitakacho kwa wao. Fanadani malakul jibal fasallama alayya, basi pale pale akanadia yule malakul jibal akansalimia. Thumma qala ya Muhammad, kisha akasema ya Muhammad, dhalika fima shita, hayo kwa ile ulitakalo. In shita an utbika alaihim al-akhshabain, ikiwa utataka mimi ni wafunikie milima miwili nichukue niweke juu yao, basi nitafanya. Mtume sallam akasema bal arju an yukhrija Allah min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'an, la bali mimi nataraji Allah kutoa katika vizazi vyao migongo yao watakaokuja kumwabudu Allah azza wa jalla peke yake na wala hawatomshirikisha yeye na chochote. Pia katika masala ya malaika, wakati tunamalizia masala haya, kuna uhusiano mkubwa malaika kazi zao na wafanyayo kwa mwanadamu, na uhusiano mkubwa kwa mwanadamu kwa malaika ni uhusiano ambao mzito. Wako ambao wenye kusimamia katika matumbo ya kina mama kwa kukalifishwa, yani kuweka yule mtoto. Wako ambao wenye kukalifishwa kumlinda mwanadamu na kumhifadhi. Wako malaika ambao wenye kusajili na kudhibiti matendo ambayo mwanadamu anayafanya na harakati zake zote. Wako ambao wenye kumsukuma mwanadamu katika kheri katika nafsi yake, Na wako ambao wenye kuitoa roho ya mwanadamu anapofika muda wake, na yote yanakuja katika ushahidi wake. Allah ameyataja katika Qur'an na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah tutakuondokea kesho kwenye darsa inayofuata kuhusiana na imani ya kuamini mitume alayhi salatu wassalam. Wallahu a'lam.